Kurasa dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema wamewataka wanawake wote nchini Tanzania kuhakikisha kuwa wanajitokeza katika harakati mbalimbali za kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka huu kwa kuwaelimisha wanawake kutorubuniwa kuuza kura kwa kanga na sukari, sambamba na kuendelea kujitokeza kujiandikisha kupiga kura kwa mikoa inayoendesha zoezi hilo. Baraza hilo limesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati likitangaza uzinduzi wa kampeni iitwayo Operation Amsha Wanawake sambamba na uzinduzi wa Wanawake Band itakayofanyika kesho kwenye viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam.
BAWACHA imepigana kiume. Kila kona sasa hivi ukifika utakuta kina mama wamevaa madela haya. Hii inaonyesha kwamba sasa hivi wanataka nini wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo baraza limepigana kwa nafasi yake, baraza limemhamasisha mwanamke kwa nafasi yake kwa kiwango cha juu sana. Sasa hivi Wanawake Band na operation hii ya Operation Amsha Wanawake ambayo mimi binafsi ndio muasisi wake, nikishirikiana na Baraza la Wanawake Chadema, tunakwenda kuangusha mbuyu ambao baraza limeuchimba kwa miaka mingi. Wakati wa kubomoka ibomoke, bomo bomo bomo.
Kwa kusema hivyo ni kwamba jimbo la Kawe wanatakiwa waelewe, hawakufanya makosa kupata madiwani wawili, lakini hawakufanya makosa kupata mbunge Halima James Mdee. Lakini vile vile tumewezesha kwenye maeneo ya elimu, kwenye miundombinu ya Kawe, lakini vile vile tumefanya katika maeneo ya afya. Muda ni mdogo, ningeweza kufafanua na mambo ambayo wameshindwa miaka 50 tumefanya kwa miaka 4. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unaweza katika mtazamo wa kawaida ukaona ni vitu vidogo, lakini sio kitu kidogo kutoa bilioni 7 mpaka 51. Tumeingia Kinondoni, tumekuta vikao vinafanywa kwa nusu saa. Tumeingia madiwani wa Kinondoni, tulinunua na kalkuleta kubwa kwa sababu tukusoma hesabu. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga mahesabu. Mahali penye milioni 200 walikuwa wanaandika bilioni 2.
Na ukawa. Na ukawa. Na ukawa.
Kwa kutambua umuhimu mkubwa wa mwanamke katika mabadiliko ya taifa hili Oktoba, ni lazima wanawake tuungane na kila ambaye ana nia ya kuwaamsha wanawake katika taifa hili, kwa sababu nia yake haina shaka ni kwenda kumwelimisha mwanamke ajitambue. Hakika tuko pamoja na wewe katika harakati hizi, tuwafikie wanawake kote Tanzania nzima, wajitambue, wasubutu, tuende tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu kwa mfumo wa BVR ili Oktoba tuweze kwenda kupiga kura, tuweze kuleta mabadiliko makubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi nchini Tanzania NACTE limewataka Watanzania wote wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu nchini Tanzania kwa mwaka 2015-2016 kuhakikisha kuwa wanafanya udahili mapema ili kuepusha usumbufu unaojitokeza wakati wa siku za mwisho za udahili ambazo watu wanazitumia wakati muda wa kutosha upo kwa sasa. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati NACTE ikieleza taratibu mbalimbali zenye changamoto kwa wadahili ambazo zimekuwa zikijirudia rudia kila mwaka.
Sababu wazazi wameteseka sana. Wasisubiri mwisho kwa sababu sasa hivi tumefungua dirisha la usajili, lakini dirisha hili litaisha tarehe 18 mwezi wa 7. Sasa kuna ile utaratibu ambao watu wamejiwekea. Sisemi kwamba ni Watanzania, lakini tumejiwekea utaratibu kwamba watu sasa hivi wanapiga simu kuuliza udahili utafungwa lini. Kwa hiyo badala ya kwamba sasa hivi akafanya udahili, wao wanasubiri siku za mwisho kabisa kwamba tarehe 18 tunafunga udahili, ndio watu wamejazana kufanya application. Sisi tunaomba kwamba sasa hivi ndio wakati mwafaka waende wafanye udahili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la Kisutu jijini Dar es Salaam wamesema kuwa hakuna ongezeko lolote katika bidhaa za chakula lililoongezeka kutokana na kuanza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wafanyabiashara hao wamesema hayo leo wakati wakiongea na Kurasa juu ya gharama za chakula tangu kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaofikia siku ya tatu leo tangu kuanza kwake kwa mwaka huu.
Mabadiliko hakuna isipokuwa kutokana na uadimu wa nafaka, bei ilianza kupanda kabla ya kuingia mwezi Ramadhani. Kwa hiyo unakuta watu wengi huwa anakuwa wale ambao hawana mazoea kuja hapa sokoni, wakija wanakuta wanaona vile bei imepanda, lakini kumbe Bei ndio ile ile wakati ule kabla haijaingia mwezi Ramadhani. Ushauri kwamba sisi tunaomba ni bidhaa zishuke ili watu wote wawe wana uwezo wa kununua. Isipokuwa sisi kama sisi huwa tunapokea bidhaa na bidhaa huwa zinapita kwa watu wawili watatu, yaani kuna madalali nini nini, ndio maana ukuta bidhaa kidogo. Lakini sisi nia yetu ni kwamba tuuze bei ndogo ili tupate wateja wengi zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.